Lakini kama Allah hajakadiria, utahangaika wewe kama unavyohangaika na ugonjwa wako wa sukari. Unaona eh? Watu ni wachawi lakini wanasumbuliwa na sukari miaka na mikaka. Kama unavyohangaika na ugonjwa wako wa presha. Kuna watu ni wachawi wanasumbuliwa na presha miaka na mikaka. Kama unavyohangaika na ugonjwa wako wa miguu uko ndani miaka na mikaka na uchawi wako, lakini hamna kitu. Kadaran kaunian, Allah amekadiria ugonjwa huo usipone, ukupate na usipone, na utakupeleka. Na wewe ikiwa kama Allah akadiria, niseme nisiseme, hilo ambalo lingekuwa lenye kulipata haliwezi kunikosa. Kwa wajibu wangu na mwingineo katika duat ahli sunna wal jamaa ni kufikisha ule ujumbe, ukupate umefikisha, wa mashbah dhalik. Tunasema uchawi hauzuri isipokuwa kwa idhini Allah, wama hum bidarrina bihi illa biidhnillah. Hawa wachawi hawakuwa ni kumdhuru mtu kwa huo uchawi isipokuwa kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na maneno ya Allah si maneno ya uongo. Allah hasemi uongo katika kitabu chake kitukufu. Naam. Na miongoni mwa aina hizi za uchawi amefanyiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii al-uqad wan nafath amefanyiwa Mtume sallama na bwana mmoja Myahudi alikuwa anaitwa Labid ibn al-Asam al-Yahudi, akamfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah akaleta dawa, sura mbili zikashuka kwa ajili ya tukio hilo. Mtume akasoma kila aya, anafungua kila aya, anafungua kila aya, anafungua. Baada ya sura mbili kuisha zikawa zimefunguka, Mtume sallam akarudi katika hali yake ya kawaida. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha alirogwa na yule aliyemwahidi kumwacha huru baada ya kufa kwake, akaona anachelewa kufa, akamroga ili afe mapema. Mama Aisha alipojua akasema niitieni. Mama Aisha aliambiwa kuna mama ambaye alikuwa kazi yake ni kufanya usafi, alikuja akamwambia Mama Aisha, kuna mama anakuroga, mtu anakuroga. Nani? Fulani kusema fulani, kuna tukio fulani limefanyika huko, kuna mtoto kakojoa huko, yuko naye huyo huyo ndio ambaye niitieni fulani, huyo kumuuliza umeniroga? Ndio nimekuroga. Kwa nini? Sasa wewe umeniambia nitakuwa huru baada ya kufa, na wewe naona utachelewa kufa, mimi nataka niwe huru. Sallallahu salama alaihi. Kwa hiyo yote imethibiti, imethibiti kama jinsi ambavyo tulivyoeleza. Kwa hizi aina nne za uchawi ni aina ambazo hawaruki watu, hawawezi kuzikwepa watu. Haya yanayofanyika Community Center moja katika haya, sawa, ambaye anajiita Sharifu hapa. Haya yanafanyika kule chini Ujiji kwa Sabasi ni moja katika haya, ambaye anajiita si ni bingwa milimani na baharini, si kadha wa kadha, ni moja katika. Kwa hiyo sisi tunatahadharisha Waislamu, tunatahadharisha Waislamu wafahamu kwamba uchawi upo na hawa watu wanachokifanya wanafanya nau min anwa'i sihir, wanafanya aina katika aina za uchawi. Watu wajitahadhari nao, wasalimishe nafsi zao, wasalimishe nafsi za watoto zao, wasalimishe nafsi za familia zao. Allah subhanahu wa ta'ala aliyeleta uchawi kaleta mafundisho ya kujikinga na uchawi na kaleta mafundisho ya kujitibu na huo uchawi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ni juu yetu sisi Waislamu kutahadhari na hawa watu, na sisi kama maduati tunadaiwa kwamba mchawi aanze kufundisha uchawi alafu sisi tunajua kwamba huu ni uchawi tukae kimya. La, sisi tutasema asubuhi, mchana, jioni, tutawatahadharisha barabarani, misikitini na sehemu nyingine yote. Yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamwafikisha atambue hilo, basi ataacha, na yule ambaye ni miongoni mwao basi Allah atakuwa amemkadiria hilo. Lakini nataka niseme tu kwamba watu hawa wameacha madhara makubwa mno, wameacha mafasidi makubwa mno. Sema tu kwamba mtu akishaenda kwa mchawi alafu akapatwa na madhara, huona aibu kutoka barabarani kutangaza na kusema. Lakini kama utakuwa uliwahi kwenda na ukahusiana nao hawa watu huko nyuma, basi nafsi yako inasema kwamba mimi ni moja katika hao, nimeathirika na tukio fulani la mwaka fulani ambalo alikuja akafanya mtu fulani. Allahu musta'an. Kisha Tuhamie kwenye atharu sihiri wa mafasidu, athari za uchawi na mafsada zake. Uchawi, ndugu zangu Waislamu, lahu atharun mudammira ala alfardi wal mujtama, una athari zenye kuangamiza mtu mmoja mmoja na jamii kwa ujumla. Na Qur'ani imetaja mafasidi ya uchawi. Miongoni mwa mafasidi ya uchawi yaliyotajwa ndani ya Qur'ani ni ukafiri. Subhanallah. Wama kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra. Miongoni mafasidi ya uchawi ni ukafiri. Kama yule ambaye anayekwenda kwa mchawi anakuwa kafiri, na yule ambaye anayefanya ule uchawi pia naye anakuwa kafiri, yakfuru bidhalik. Nimesoma hadithi hapa na Sheikh Abubakar, Allah muhifadhi, man ata arrafa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Inakuja man ata arrafan au kahina katika lafzi nyingine. Kadhalika katika mafasidi ya uchawi, atafriqu baina almar'i wa zawji, mtu anatofautishwa baina yeye na mkewe, baina ya mtu na mumewe. Kadhalika uchawi unaingiza madhara makubwa katika jamii. Mandondocha wamejaa barabarani, vichaa wamejaa barabarani, watu wanakatishwa maisha yao. Sasa tu mtoto fulani kapata kazi na kadha, basi mpigeni kitu fulani, tunaacha kazi yake, au labda anapata na kichaa, au anapotea kwa mazingira yasiyo yenye kutatanisha, na mfano hayo. Yote haya yanaingia katika madhara hayo. Katika maneno ya al-Imamu Al-Qurtubi rahimahullah ta'ala, kwa anayatafsiri kauli ya Allah, ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayatallamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina al-mar'i wa zawjihi wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi'idhnillahi wa yata'allamuna ma yadhurruhum wa la yanfa'uhum wa laqad 'alimu laman ishtarahu ma lahu min akhirati ma lahu fil akhirati min khalaq. Akasema al-Imam Al-Qurtubi katika tafsiri yake, wala yunkir anna as-sihra lahu ta'thirun fil qulub, wala yunkar anna as-sihra lahu ta'thirun fil qulub, kwamba hakuna anayepinga, haipingwi kwamba uchawi una taathira katika moyo, bilhubbi walbughdhi, na taathira uchawi katika sala zima la kupenda, kuchukia, na taathira katika sala zima la ilqa'u shurur, kuweka shari, hata yufarika sahir baina almar'i wa zawji, mpaka mume kuachana na mkewe kwa sababu ya mchawi huyo. Mtu kubadilika moyo wake, mtu kubadilika hali yake. Chawi unamsababishia mtu kupatwa na maumivu katika mwili wake, mwili kupatwa na maradhi na mengine ambayo tunayaona kila siku na tunayashuhudia. Kwa hiyo tutataja hapa baadhi ya athari za sihir kwa haraka haraka, na muda unatuacha. Baadhi ya athari za sihir kwa haraka haraka. Miongoni mwa hizo ni sihru tafriq bi tafriq almar'a an zawjiha. Kuna wanawake wanawaroga waume zao, ili akiwa na yeye anaweza kukutana naye, na akiwa anasemaje mke mwenza anakuwa mwanamume huyo hawezi kukutana naye. Hii ni aina ya kwanza, na hii inakuwa an tariqil jinn, isti'ana bil jinni wa shayatin. Mwanamume anakuwa anaweza kukutana na mke mmoja, mke mwingine hawezi kukutana naye. Haya anafaa sana yake pita kwa siri siri na kwenda kwa mganga wa kienyeji, ambaye mimi nataka nimkomeshe mke mwenzangu, ili huyo mwanamume akimuona tu aone kama anakutana na sheitani, Anakutana kama na kitu kibaya sana, uso wake uwe, yani mwili ushindwe kabisa kutahamali kukaa na mke wake katika chumba kimoja. Jambo hili ni katika mambo hatari, katika aina mbaya ambazo katika natija zake ni kuvunjika familia. Mke wako umeshakaa naye miaka 15 na watoto 10 au 5 au 7, unamwacha mkeo bila sababu ya msingi. Yale maisha ya kindoa yanafeli. Miongoni mwa hizo ni sihrul junun. Sihru ish? Aljunun, uchawi wa uenda wazimu. Anarogwa mtu kisha anakuwa hawezi kutulia, anavua nguo, anakimbia huku na kule, anakuwa hawezi kukumbuka alichokifanya baada ya muda mfupi na mfano hayo. Mtu akifungwa anafungwa kamba, lakini anakata zile kamba au anajitahidi kutaka kukata zile kamba mpaka unaona kabisa wallahu almusta'an, anaunguruma kama anavyounguruma ng'ombe dume ili aweze kuachiwa. Na ahayana unamkuta mtu maisha yake anaharibikia kuanzia hapa. Miongoni mwa aina za uchawi pia ni sihrul marad, mtu kurogwa aumwe akae ndani miaka na mikaka, aina fulani tu katika aina. Na watu wanarogwa ukimwi, akipimwa anaonekana anao, wazi. Akisomewa ruqya unaondoka, anarudi tena na arogwa tena, anaonekana anao. Yaani ukimwi ambao unaponyeshwa na nini? Na ruqya. Na mfano maradhi mengine kama hayo. Au mwanamke anarogwa kitu kama uvimbe, anatembea nacho hicho, akienda hospitali kimo, au kinakuwa hakionekani, wa mashbaha dhalik. Haya yote yanaingia katika aina za nini? Aina za uchawi. Katika aina za uchawi kuna sihrul mahabba, uchawi wa mapenzi. Yaqumu sahir bitalabi min almutaqaddim ilayhi liya'dila lahu sihran yuhabbibu zawjatahu ilayhi au ghayriha fihi. Mchawi ana mtaka yule ambaye aliyekuja kwake ili amfanyie uchawi kwa kumfanya ampende mkewe au mwingineo, kisha anafanya yale ambayo aliyokuwa amekwenda kuombwa afanye. Wakati mwingine anaambia leta athari fulani ya kitu fulani maarufu, chukua nyayo, chukua hiki, chukua kile, leteni tengeneze. Nasallallahu salama na afya. Kisha baadaye zinadhihirika zile alama za uchawi wa maradhi, mtu anaugua au mtu anakuwa hawezi kuona isipokuwa yule yule mwanamke, hawezi kukaa kazini, hawezi kufanya kazi, hawezi mashbaha dhalik. Hiyo ni moja pia katika aina za uchawi. Aina nyingine ya uchawi ni sihru tahij au sihru tahayyuj. Yani mtu anakuroga uwe muovu, yani hautaweza kufanya isipokuwa zina. Wa hadha sihr min afhash ma yakun idh yajma baina sihri wa talab alfahisha. Wazi, mtu anarogwa kwamba bana wewe si ulikuwa umetulia basi moyo wako hautotulia isipokuwa nini? Utakuwa ni mtu mwenye kutafuta wanawake. Wazi, wewe utakuwa ni mtu mwenye kutafuta wanawake. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala amekitaja kisa hichi katika kitabu chake Rawdatul Muhibbin wa Nuzhatul Mushtaqin. Kijana mmoja alipendwa na mwanamke akamtaka amtembelee. Yule kijana akaenda, alipoenda kuomba ushauri kwa rafiki yake, rafiki yake akamwambia hapana, usikubali jambo hilo, wewe huwezi kumtembelea mwanamke ambaye sio maharimu yako. Yule mwanamke akatuma ujumbe tena, akasema utanitembelea au mimi nikutembelee?
Yule kijana akasema siwezi kufanya yote, sitaki unitembelee wala mimi nikutembelee. Yule mama akaenda kwa mganga mchawi, akamwomba amfanyie uchawi wa aina hii, akamwomba amfanyie uchawi wa aina hii. Yule kijana baada ya kurogwa uchawi ule akajikuta hana uwezo isipokuwa kwenda kule kwa yule mwanamke ambaye alikuwa anakataa kwenda, lakini bado ile kuwa ya imani ikawa inamzuia. Akamfuata baba yake, akamwambia, baba nifunge kamba. Baba yake akamwambia, kwani kuna nini? Akamhadithia kile kisa. Baba akachukua kamba akafunga, funga miguu, funga mikono, akapata tabu mpaka akamfunga. Yule kijana hakuacha kupambana na zile kamba na kuunguruma na kupiga kelele mpaka akafa. Waliona tu damu zinatoka masikioni, zinatoka mapuani. Pamoja. Wazi ya jamaa. Hii ni aina katika aina za uchawi ambazo zinafanywa na watu ni kutaamali na uchawi. Kuna sihrul khumul. Sihrul khumul ni uchawi wa upweke. Mtu anarogwa, hapendi kuchanganyikana na watu wengine, muda wote kichwa chake kinakuwa kinamuuma, anakuwa ni mtu ambaye mwenye upweke na majonzi kila wakati. Hata ukimsalimia atakuitikia kisha anakuacha. Wazi? Kwa mtu huyu anakuwa hapendi kukaa na watu, hali yake ya utulivu anajihisi ametulia akiwa amekaa peke yake. Hii pia ni aina hiyo. Sawa eh? Haya. Kuna sihirul hawatif. Kuna sihru alhawatif. Hii ni uchawi wa mtu kutupiwa mashaitani. Mtu anakutupia jini. Sawa? Lile jini linaamrishwa likufanyie, yani likushughulishe wakati umelala na wakati uko macho. Ukiwa macho anakuletea maruerue, ukiwa umelala anakuletea maruerue. Wa mashabaha dhalik. Katika usingizi anakuja kama nyoka mkubwa anataka kukumeza au kitu fulani ambacho ni kitu chenye kutisha, unakuwa haujiwezi. Wazi? Au simba, nyama yote meko ambaye anakuja kwa ajili ya kukutisha, kutoa katika ile hali ya kawaida. Au anakutumia jinio na anakuita katika hali ya kawaida fulani, wewe unakuwa kila wakati wasiwasi. Au kitawadha unaona kama vile udhu haujakamilika, au kiswali unahisi kwamba sala yako haijakamilika, kwa mashbaha dhalik. Kuna wasiwasi, unakuwa na mashaka, unakuwa na ndoto zisizokuwa nzuri. Hii inaitwa ni sihru alhawatif. Naelewana jamani? Hizi zote hizi utazikuta ukienda kwa waganga watakwambia hizi sisi ndio zenyewe, ndio kwetu sisi, kwa sababu wao wanajua namna ya kuzifunga, wanajua namna ya kuzifungua. Lakini haifai kwenda kwa wachawi kujitibia, hata kama umerogwa nao, haifai kwenda kwa waganga maustazi wakupigia ramli, wakutandikia talasimu na mambo mengine yanayofanana na hayo, hata kama wao ndio walikutupia hicho kitu na mfano wa hayo. Sasa ili tuweze kujua nini cha kufanya, nabii tuguse hii nukta, lakini nadhani tungesikiliza adhana kidogo. Ilaju sihir wa ibtaluhu, namna ya kujitibu na uchawi na namna ya kuubatilisha. Hao baadhi ya mashehe ningewaomba katika nada ya kesho, moja katika mada zake iwe hii, yani mwanzo mpaka mwisho, matokeo dakika 40 30 saa, anaelezea tu namna ya kujitibia na nini na uchawi na namna ya kuubatilisha, kwa sababu tusipofanya hivyo watu hawa watakimbilia kwa hao. Sababu mtu akishaingia katika mtihani huu anakuwa hana njia nyingine zaidi apate Apate afadhali. Anapata afadhali vipi? Waganga wao wanatangaza magari huko, wanaita. Sisi tuko msikitini hapa, wao watembea na mabango na magari, wanaita, njoeni, Sharifu yule aliongea akiwa katika tumbo la mama yake. Hawa ni dajjaluna kadhabun, dajjalun kadhabun. Huyu ana dua maalumu, huyu ana kadha, huyu ana kadha. Sasa kama hawa watu wanatangaza, wanatembea barabarani, wanatangaza na mabango, unaona kama watu wengi wanawasikia na watahisi kwamba ndio suluhisho la matatizo yao. Asi tufanyeje? Lazima tueleze haya, na ni vitu vichache vichache tu kwa Muislamu ambaye kasoma huko chini kuanzia alifu kamaliza walau juzu am au hajaimaliza akasoma tu adhkari, anaweza ukasoma Ikhlas, muawidhataini zile mara tatu tatu na suratul Fatiha, Ayatul Kursi na kutosha hiyo, kwa unasoma asubuhi na mchana, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, خلاص yani yakfi. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un, yakfi. Na nyinginezo katika azkari ambao ukizijua na ukawa unazitabikisha خلاص. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, kama nitakuwa sikisahau, anasema watu wana haja zaidi na adhkari hizi sabahia na masaia kuliko haja yao kwenye chakula. Yaani watu wanahitajia sana adhkari kuliko jinsi ambavyo watu wanavyohitajia nini? Wanahitajia kula. Kwa maana jitahidi kila utakapokumbuka fanya adhkari. Na katika mambo yenye kutuhifadhi sana baada ya taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni hizi adhkar za baada ya swala. Mtu anaweza kuwa ni mughaffal wa adhkari, lakini ukawa na adhkari za baada ya swala zikasimama sehemu ya adhkari za asubuhi na jioni. Jitahidi kila baada ya sala ya faradhi fanya adhkari za kisheria. Hizi adhkari za kisheria maliza خلاص unaondoka. Unakuja tena unasali unamaliza خلاص unaondoka. Unakuja kusali unamaliza خلاص unaondoka. Kisha ujitahidi kufanya za asubuhi na jioni, ujitahidi kufanya adhkari za kuingia katika nyumba, kutoka, kwenda kuingia sokoni, kutoka, wama ashbaha dhalik. Tusikize adhana. Naam. Naam. Namalizia. Tunaita Sheikh Safa hapo Taaliq. Sheikh Safa njoo mbele. Tunamalizia na ilaju sihri wa ibtalu. Lakini hii ni kwa mukhtasar. Kwa mukhtasar atakuja moja katika maduati ataifafanua vizuri kwa kutaja zile adhkari zote na kuzielekeza zilizokuwa sahihi na kuambia watu wasome. Kimsingi ni kwamba kutibu uchawi na kubatilisha uchawi kuna njia nyingi. Amezitaja al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala katika kitabu chake kinaitwa At-Tibu an-Nabawi. Tukiangalie, tukisoma hicho kitabu tutapata hizo njia zote. At-Tibu an-Nabawi li al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala. Moja katika hizo ni kuutoa huo uchawi na kuubatilisha. Na hii ni tabu ya jamaa. Wewe kuta nyumbani kwako amekuwekea chungu. Sawa eh? Umeelewa? Chungu hichi cha uchawi, unajua huu ni uchawi huu. Ukiuacha utakuwa umeacha uchawi nyumbani kwako. Kwa hiyo wewe unachotakiwa, chukua kile chungu kisha ubatilishe. Ufanyeje? Soma mawaidhataini, soma ayatul kursiyu, sawa? Soma ile aya, zile aya zilizopo katika suratu Al-A'raf, aya zilizopo katika suratu Yunus, unazisomea. Kama huwezi mwite shekhe au dai aje akusaidie. Batilishe kile chungu anakivunja basi. Kama kuna hela unachukua unaenda kuemea. Kama kuna maandazi, kuna mayai unachukua unakaanga unakula. Khalas ita. Hii ni moja katika hata Mtume sallallahu alayhi wasallam aliporogwa kafanya nini? Vile vikamba vile alivifungua, kila kifundo moja anasoma aya, kila fundo moja anasoma aya. Alipomaliza Falaki akaja Nasi. Alipomaliza khalas inta, akapona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii moja katika njia ya kubatilisha uchawi.
Kama kuna talasimu nyumbani unaitoa, unaibatilisha, unaichoma khalas. Na kuibatilisha ni kuibatilisha kwa kusoma hizi azkari na kusoma hizi ayat. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili, kubatilisha biruqyati sharia, kwa kusoma ruqya ya kisheria, qiraat ayati min alquran. Ile ya kwanza ni kwa kuvunja, kutoa pamoja na zile aya, lakini ya pili kusoma ayatu min alquran. Rawa al-Baihaqi fi ad-Dalail an Aisha radhiyallahu ta'ala anha fi qissati sihri Labid bin Nabi sallallahu alayhi wasallam wa fihi faatahu Jibrilu bil mu'awwidhatayn faqala ya Muhammad qul a'udhu bi rabbil falaq wa halla 'uqda min sharri ma halaq wa halla 'uqda hatta faragha minha thumma qala qul a'udhu bi rabbin nas wa halla 'uqda hatta faragha minha wa halla al-'uqadi kulliha. Zote zikafunguka, hazikuwa amefungwa zikawa zimefunguka. Tuelewana eh? Katika hizo pia baadhi ya wanachuoni wakawa wamezitaja ayatu ruqyatu shar'iyya li hali as-sihri, ambayo ni kusoma qira'atu ayatul kursiyu, au unaweza ukanukua haraka haraka, kusoma ayatul kursi, kusoma kul ya ayyuhal kafirun, kusoma kul huwallahu, kusoma kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbil nas. Soma aya hizo, sura hizo. Kadhalika pia ukasoma zile aya za uchawi ambazo zimekuja katika sura al-A'raf, wa ila Musa an alqi asak fa idha hiya talqafu ma yafikun fa waqa al-haq batala ma kanu ya'malun faghulibu hunalika wanqalabu saghirin ulqiya as-saharatu sajidin qalu amanna bi rabbi al-alamin rabbi Musa wa Harun. Soma aya hizi. Kadhalika pia aya zilizokuja katika surati al-Jinn, sura yote hiyo, surati Yunus, waqala fir'aunu utuni bikulli sahirin alim falamma jaa saharatu qala lahum Musa alqu ma antum mulqun falamma alqaw qala Musa ma jitum bihi sihru inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala al-mufsidin wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bikalimatihi walau kariha al-mujrimun. Kadhalika aya katika surati Taha, qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwal man alqa ila akhir al-ayat, aya 65 takriban mpaka 69. Hii ni moja katika zile njia zilizoelezewa na wanawachuoni na kubatilisha uchawi. Wewe Muislamu unahangaika na masharifu, masharifu ambao wao wenyewe hawajui namna ya kujitibia wanapoumwa. Unaacha mafundisho sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni maneno ya Allah subhanahu. Hauhangaiki. Allah aliyekupa hayo maradhi ndiye ambaye unamuomba na unasoma maneno yake ili aondoe hayo maradhi. Kifa unaenda kwa hawa, unaenda kwa wale, unaenda kuongeza matatizo kwa matatizo. Aina ya tatu ni ilaju bistimali adwiyatu mubaha. Hii maalum. Imekuja katika hadithi, man tasabbaha kulla yawmin sab'a tamaratin ajwa lam yadhurruhu fi dhalika al-yawm sumun wala sihr. Tende saba za ajwa ziko Madina, ajwa al-Madina. Ukila kila siku tende saba asubuhi haudhuriki, na si kitu kigumu. Tende ya ajwa Madina nauza riali 30, riali 20, tena hizo ni nzuri, riali 40, lakini zile ambazo za kawaida riali 10. Unaweza wewe ukawa unakula tende saba kila asubuhi خلاص, kama vile unavyokunywa maji au unavyokula maandazi ya chai. Hakuna kitakachokudhuru, si sumu uwekewe au uchawi. Hii ni kwa kutumia nini? Dawa au madawa tu ya kawaida, majani kadha ambayo imekuwa ni mujarrab. Kadhalika pia alilaju bilhijama. Hijama kuna kutibu kwa kuchana chana mwili kisha chuku naita, Na hii pia ni katika matibabu na au kirumiko na kwa kwetu, matibabu ambayo yamethibiti. Kadhalika pia istimalu arqus sidr maruqya, majani ya mti wa mkunazi. Hii kwa wale waliokuwa na matatizo na wake zao ambao wanaona kama mashetani. Wamesema wanawachuoni kwamba ni dawa. Nyinyi ambao huenda mmepigwa tiwala, Allah atuhifadhi na atuepushe na atupe nguvu ya kuweza kuyatafuta tayo majani. Sasa unaweza kupiga tiwala alafu ukafungwa. Alafu ukifungwa majani leo umeyasikia alafu ukayatafuta usiyaone au ukayasahau. Sallallahu salama al afia. Hii ni mujarrabu hii. Ukiwa utayagonga Kwa mawe kayasaga, kisha ukaweka katika maji ambayo yanafaa kuoga, ukayaoga baada ya kuyasomea ruqya, Allah anakuondolea haya. Kayasema haya maneno al-Imam al-Qurtubi fi tafsiri. Hata tukiyasema tunaleta na marejeo. Sasa mtu anaweza akasema shafundisha uganga. La, hii ni tiba ya kisheria ambayo imetanguliwa na salafu na saleh. Al-Imam al-Qurtubi rahimahullah katika tafsiri yake amepokea kutoka kwa Ibn Battal. Qala fi kitabi Wahb ibn Munabbih an yakhudha sab'a waraqati min sidr akhdar fayaduqqahu bayna hajarayn thumma yadribahu bilma wa yaqra alayhi ayat al-kursi thumma yahsu ay yashrab minhu thalatha hasawat. Unaona maelekezo Anasema kutoka katika amepokea Ibn Battal, wamekuja katika kitabu cha Wahb bin Munabbih kwamba mtu anatakiwa achukue majani 7 ya sidiri ya rangi ya kijani, ayagonge baina ya mawe mawili, kisha ayaweke ndani ya maji, ayasomee ayatul kursi, kisha anywe fundo tatu, anywe fundo tatu, sawa. Kisha mengine ayaoge, wayaktasilu bihi fa innahu yadhhabu anhu kullama bihi, inshallah ataondoka yote ambayo alikuwa nayo. Na jambo hili ni zuri sana kwa mwanamume pale ambapo atakapokuwa amezuiliwa kukutana na mkewe. Malizia kwa maneno ya Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala, anasema wa min ilaji sihri ba'da wuqu'ihi aidan wa huwa ilaju nafi' lirajul idha hubisa an jima'i ahlihi an ya'khudha sab'a waraqatin min as-sidri al-akhdar. Katika tiba nzuri ya uchawi baada ya kuwa imempata mtu, nayo ni tiba nzuri yenye manufaa kwa mwanamume ambaye alizuiliwa kukutana na jimai na mkewe, achukue majani 7 ya sidri ya kijani, ayagonge kwenye jiwe na mfano wake, na ayaweke katika chombo, kisha anywe kile ambacho kinachomtosha na akoge yale ambayo yalobakia, na awe wakati huo amesoma zile aya ambazo zilizotajwa hapo mwisho. Insha Allah Taala, ndugu zangu Islam, haya yote haya tulikuwa tunayasema ili watu wajue uchawi, wajue aina za uchawi, wajue madhara ya uchawi, wajue mafasidi ya uchawi, ambapo tumeeleza kwamba kuna mafasidi makubwa na uchawi una madhara makubwa ambayo inampata mtu mmoja mmoja au makundi au jamii kwa ujumla. Na kwa munasaba wa kuingiliwa na watu kama hawa ambao tumeeleza kina Sharifu na mfano wake, na tuseme Kigoma kuna wachawi, kuna watu wanafanya haya lakini wanafanya siri, na sisi tukieleza katika manabi tunasema yatoshe katika hili, haya katika mihadharati. Lakini kama kumepatikana mtu yupo hapa anafanya kufuru, anawafundisha watu uchawi, bali anawaroga, anataka kusema kwamba atajara kusema kwamba anawaroga sababu anaonekana yale ambayo yanawatokea wale watu baada ya wao kwenda kwake. Sisi na nafasi yetu kama duati ni nini? Nafasi yetu ni kutahadharisha umma na kuwafundisha nini ambacho anatakiwa wafanye baada ya kuwaona watu hawa na kutokewa na mambo kama haya. Aktafi bihadha wa urahibu Sheikhana al-Fadhil Abu Luqman Swafu Bombwe aje atufungie na dua yetu. Karibu tafadhali.
Unasikiliza Mashobe Media.